Taarifa hiyo, Watanzania wamekumbushwa kuchangamkia fursa za kibiashara kutoka India ili kuweza kupata mtazamo mpya, hususan katika kipindi hiki ambacho Tanzania inaelekea kuwa nchi ya kiviwanda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwenye ufunguzi wa maonyesho ya biashara ya watu wa India nchini Tanzania, mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo Peter Chisawillo amesema Tanzania na India zina ushirikiano wa karibu kibiashara, hali inayoweza kukuza uchumi wa viwanda nchini Tanzania. Ameongeza kuwa Watanzania wengi wanazalisha bidhaa zinazouzwa ndani ya nchi, ambapo changamoto kubwa ni kuzalisha bidhaa kwa ajili ya masoko ya nje.
Lakini wakati huo huo ule uwiano wa biashara yenyewe ni kwamba umeegemea zaidi kwa upande wa India kuliko Tanzania. Sasa wito wetu ni kwamba tushirikiane na Wahindi na watu wa India kuwekeza ndani ya Tanzania ili baadhi ya vitu vingi ambavyo vinakuja toka India vitengenezwe hapa hapa nchini.
With this, Chemex plays a very important and vital role in contributing India's exports, and it has helped many small and medium scale entrepreneurs to put their footsteps into foreign countries. And you will see that our many 47 exhibitors who are here, some of them have a good experience how they have grown with the Chemex input.
Maonyesho hayo yaliyoanza leo yanatarajiwa kumalizika kesho. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.